Wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana amewaongoza waumini wa dini ya Kiislamu katika dua maalum ya kumwombea marehemu Sheikh Abdallah Daud ambaye alikuwa bingwa na nguli wa usomaji wa Quran kwa njia ya tajwid aliyeshinda tuzo zaidi ya 7 za dunia katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Hamisi Suleiman anaripoti.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Hii ni moja ya sauti ya Sheikh Abdallah Daudi ambaye hakuwa Muislamu hapo awali, lakini alipotimiza miaka 10 aliamua kuingia katika Uislamu huku akiwa mbali na familia yake, na baadaye kupata mafunzo katika nchi za Yemen na kuwa mwalimu wa kimataifa kusoma na kufundisha Qur'ani ndani na nje ya nchi. Hakika kila nafsi itaonja mauti, ndivyo ilivyonukuliwa katika kitabu kitukufu cha Qur'an, ambapo Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana aliwakumbusha Waislamu kumwenzi Sheikh Abdallah Daud pamoja na kufuata nyayo zake katika kusoma na kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Na tusomeni katika njia mbalimbali, kwa mashekhe, kwa walimu, kwa kusafiri, kwa on board, kwa njia ya online. Tusomeni kama tulivyomwona Sheikh Abdallah Daudi anafanya. Kwa hiyo Sheikh Abdallah Daudi amekuwa yeye ni nibras, ametuelezea, ametuwekea utaratibu mzuri sana kwamba ala, kumbe unaweza ukasoma ukapata shahada ukafanyaje, ukaendelea ukaona ushekhe wako unakwenda vizuri, na mshekhe yote ni yule anayesoma sana.
Imamu wa msikiti wa Islamic Club uliopo Mwananyamala ambaye ndiye aliyekuwa na marehemu nchini India wakati akipatiwa matibabu amesema kufariki kwa Sheikh Abdallah Daudi kumeleta mtikisiko kwa kuwa alikuwa tayari ameanzisha kituo kikubwa cha kufundisha Qur'an hapa nchini, lakini pia alijenga misikiti 11 akiwa na kazi ya ufundishaji katika nchi za Uingereza na Marekani.
Baada ya kusomesha watu tukaja tukagundua kwamba na yeye pia anasoma, na ndio kile cheti kilichokabidhiwa pale. Nilishamkabidhi shekhe mkuu wa Tanzania hii Mufti Dr. Abubakar Zuberi, lakini leo yeye mufti kawakabidhi wanafamilia na madrasa yake aliposilimu. Hii ndio hali au historia fupi ya ndugu yetu Abdallah Daudi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.